Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya 49 mstari wa 14 na 16. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Isaya 49 na ule mstari wa 14 mpaka 16. Neno la Mungu linazungumza kwa habari ya watu wa Sayuni. Kumbuka ni Wakristo na ni watu ambao wamekombolewa na ni watu ambao wanamjua Mungu, wameokoka kama mimi na wewe. Lakini kuna namna ambavyo walipita kwenye kipindi kigumu, walipita kwenye changamoto. Saa ingine pengine ni changamoto za magonjwa, saa ingine pengine ni majaribu kwenye maisha yao, saa ingine pengine ni changamoto za kutokufanikiwa na kadhalika. Lakini walipopitia mahali hapo pagumu, ilifika wakati nafsi zao na mioyo yao iliinama na kuchoka. Kwa moja kwa moja wakafikiri katikati ya yale mapito kwamba Mungu katengana nao, kwamba Mungu kawaacha na kuwasahau. Unisikilize mtu wa Mungu, inafika wakati wamekosa tumaini kabisa, mioyo yao imeinama, hawana tumaini, kila kitu kwao kimekuwa kigumu. Ni kama wewe ambaye unanisikia saa hii, kuna namna mojawapo unapita kwenye changamoto, unapita mahali pagumu juu ya ndoa, juu ya biashara, unapitishwa kwenye kipindi kigumu, kipindi cha magonjwa na changamoto nyingi, na kuna namna ambavyo moyo wako umeinama. Ni kwa sababu tu umeomba, umefunga, umeombewa, umetoa sadaka nyingi, kwa kadhalika umechoka na moyo wako umeinama, umepoteza tumaini. Nataka kukuambia lipo jibu na liko tumaini kwamba Mungu kukufungua na kukusimamisha tena. Isikusumbue kama umefanyiwa huduma sana, isikusumbue kama umefunga sana, na isikusumbue kama umetoa sadaka na dhabihu nyingi nyingi nyingi. Nataka kukuhakikishia kwa kadri ambavyo unaona kuchoka, unaona kukata tamaa, unaona kuugua, kuumia sana, ndipo ambapo muujiza umekaribia sana sana. Na hicho ni kipimo cha Mungu kabisa. Unaomba, unaona ni kama vile havitokei. Unaomba ni kama vile unaona umeachwa na Mungu. Sikiliza, Mungu hawezi kukuacha. Biblia inasema hivi, Mungu akawauliza swali, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kukusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Ni ukweli mtupu. Saa ingine pengine kwenye hiyo changamoto, kwenye jaribu lako, umewashirikisha mitume na manabii, umewashirikisha watumishi wa Mungu mbalimbali, Na watumishi nao ni wanadamu kama wewe, wana mambo mengi ya kuyapeleka mbele za Mungu. Saa ingine wamechoka kukuombea, wamechoka kukubebea shida yako na mzigo wako na tatizo lako, ndipo sasa umechoka kabisa. Saa ingine ndugu zako wa karibu ni kweli kabisa wana fedha, na wewe unapita kwenye hicho kipindi kigumu cha fedha. Umejaribu kuambia wakusaidie, lakini imeshindikana. Umejaribu kuambia wakukopeshe, wakuazimishe, lakini imeshindikana, wamekataa. Ni wanadamu. Mpendwa, mpendwa, lisikilize hili neno. Ni kweli kabisa, unaweza kuambia ndugu, jamaa na marafiki wakusaidie, na wanaweza wakakusaidia, lakini watakusimanga, watakusema, watakudhalau. Lakini yuko Mungu wa mbingu na nchi ambaye yeye akikusaidia hawezi kukusimanga, hawezi kukudhalau. Yeye amejawa na upendo. Nataka siku hii ya leo uamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, na kuthibitisha hivyo, yeye mwenyewe kasema kwa neno lake, Isaya 49:16, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Nataka kukuambia yuko Yehova Adonai, yuko Yehova Shalom. Yeye peke yake hawezi kukusahau, hawezi kukuacha. Ni kwa sababu amekuchora kwenye vitanga vya mikono yako na kuta zako. Maisha yako daima yako kwa yeye peke yake. Nataka kukuambia, amini tu hili neno, amini tu hili neno. Kuna neema ya ajabu, kuna upako wa ajabu, kuna nguvu za Mungu za ajabu kukusaidia tena. Nataka kukuambia kuna tumaini la wewe kusimama upya, kusimama tena. Mwamini Mungu, amini tu jina la Yesu. Biblia inasema Mithali 18:10, jina la Bwana ni ngome imara, ni ngome imara, ni ngome imara. Mwenye haki hukimbilia akawa salama. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Nataka kukuambia umebarikiwa wewe ambaye hujachoka, unajitia nguvu tena, unasema bado kitambo kidogo, ninakutanishwa na mema yangu, ninakutanishwa na baraka zangu. Nataka kukuhakikishia leo ni siku yako ya wewe kuvuka. Leo ni siku yako ya wewe kutendewa muujiza. Leo hii ni siku yako ya kufunguliwa tena, ya kufunguliwa tena. Nataka kukuambia jina la Bwana ni ngome imara. Kuna matumaini ya wewe kupona tena. Kuna matumaini ya wewe kufunguliwa tena. Kuna matumaini ya wewe kukombolewa tena. Haijalishi vipimo vinasema nini. Kuna wakati